Okay, tunaenda kutizama illustration number 6 ambapo tunaangalia cash price method. Cash price method ndio ambayo tunatizama hapa, njia ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kama huja subscribe ni vizuri usubscribe na ubonyeze alama ya kengele, na baada ya kuibonyeza select kitu pale juu kimeandikwa all. Hapo utakuwa unapata kila notification ama kila subtopic ambayo nitakuwa naituma, utakuwa ni wa kwanza kuipata. Lakini kama unakuwa na swali pia ni vizuri ukauliza katika sehemu ya kucomment hapo. Lakini ukiwa unataka collection ya video zote, nimeandaa playlist pale chini, utakutana na hiyo playlist, utaona video zote kwa maana topic nzima itakuwepo pale. Okay, tunaendelea na swali letu illustration number 6. Anasema on January 2, tarehe 2 mwezi wa kwanza 2010, huyu Dell Company acquired a pickup. Alinunua hii pickup van on hire purchase from Apple Limited. Alinunua hiyo pickup kutoka kwa Apple Limited. Akasema the terms of contract were as follow. Terms zao zilikuwa kama ifuatavyo katika hiyo contract yao. Anasema cash price of the van was Tanzania shillings, ilikuwa 100,000 cash price ambayo anailipa kwa hiyo van, cash price ya van. B, 40,000 Tanzania shillings 40,000 were to be paid on signing the contract. Hajaenda direct, lakini tunajua hii ni deposit ama down payment. 40,000 ndio inalipwa kipindi ana sign ile contract. Lakini anasema the balance was to be paid in annual installment of Tanzania shillings 20,000 plus interest. Kwamba balance inalipwa kwa annual installment, analipa kwa mwaka installment zake, lakini kila mwaka analipa 20,000 plus interest. Interest hapo tumepewa tena rate yake, tutakuja kuiona huku chini. D anasema interest chargeable on the outstanding balance was 6 per annum. Tumeona sa rate of interest ile plus interest, interest yenyewe ni hii hapa 6% kwa mwaka. Lakini anamalizia chini huku kwa kusema depreciation rate at 10% per annum is to be written off using straight line method. Hapa amesema straight line method. Kwa njia ameshasema ni straight line na rate kashasema ni 10%. Required anasema show relevant account in the books of Dell Company Limited. Anataka relevant accounts zile katika kitabu cha huyu Dell, katika vitabu vya Dell Limited from January 1st, kutoka katika tarehe 1 Januari 2010 to December 31st 2012. Necessary account ambazo tutakuwa tunaziangalia hapa ni ile kwanza asset account, lakini landlord account, interest account, na pia tutafungua depreciation account kwa sababu kuna depreciation hapo amount. Lakini pia hapa anasema show the relevant items in the balance sheet, onyesha relevant items in the balance sheet of hire purchaser. Anataka pia umuonyeshe hire purchaser balance sheet inavyokuwa on December 31st, kwa mwisho wa mwaka 2010, 2011 na 2012. Kwa tutamuonyesha hizo balance sheet jinsi zinavyokuwa. Moja kwa moja twende katika solution. Solution anasema ledgers in the books of Dell Company Limited. Tunaziangalia hizo ledger zake. Tunaanza na pickup or van account. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2010 kama kawaida ndio tulipata kwa nani? Kwa yule Apple Limited. Kwa hiyo tulisema tuna debit Apple Limited, tunamdebit katika hii account ya van kwa kile kiasi cha full cash price ambayo ilikuwa ni 100,000. Lakini tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2010, huo mwaka tunavyouacha tunavyofunga, tuta credit hichi kiasi kwenye depreciation account Ambayo depreciation ni asilimia ngapi? Tulisema 10% ya hii 100,000. Kwa hiyo tunapata 10,000. Kwa hiyo 10,000 tunai credit katika hii account. Lakini tumesema tunafanya hivi endapo tunapotumia old method, na hili swali tumeifanya kwa njia ya old method. Lakini kama utakuwa unatumia ile provision for depreciation account ama modern method, hichi kiasi cha depreciation hautakionyesha hapa. Kwa hiyo kwa old method tunakionyesha, tuna credit hapa, then tunatafuta balance D ama ile differ. Ile differ inakuwa ni shilingi ngapi? Ambayo ni balance D 90,000. Kwa hiyo tunafunga hapa 100,000 kwa 100,000, baadaye tunatoka na ile 90,000 tunakuja nayo huku ni balance BD katika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2011. Tunaanza na balance BD ya shilingi ngapi? 90,000. Lakini pia mwishoni tena mwa huu mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 2011 tumechaji tena depreciation ya 10% ya 90,000 ambapo pia inabaki shilingi ngapi? 80,000. Kwa hiyo tukichaji 10% ni shilingi ngapi? Tukumbuke kwanza kama sorry, kuna kitu hapo nikukumbushe kwamba straight line method rate of depreciation inakuwa ipo sawa, si ndivyo? Kwa maana sasa hii amount ya depreciation tunaichaji katika cost ya asset ambayo ilikuwa ni 100,000. Kwa hiyo katika 100,000 pale ndo tunapata hizi depreciation amount ambazo tunazitumia katika hii miaka yote, kwa sababu ni straight line method. Lakini kama ingekuwa reducing method balance ndo tungechaji katika hii 90,000. Lakini hii ni straight line, kwa hiyo depreciation yetu inakuwa haibadiliki, ni 10,000 ile ile. Kwa hiyo hapa tuta credit tena depreciation ambayo ni 10,000, balance D itabakia 80,000. Then tutafunga vitabu 90,000 90,000. Tutakuja mwaka unaofuata tutabidii hii amount iliyobakia balance D itakuwa balance BD 80,000. Lakini tunafunga huu mwaka 2012, tutapeleka depreciation yetu amount ambayo ni 10,000, tutaiandika, then tutaonyesha amount ambayo ilikuwa imebakia balance D 70,000. 70,000 tutakuja tutaibd, na sisi tumeambiwa tu tuishie mwaka 2012. Kwa hiyo tutaonyesha balance BD mwaka 2013 ilikuwa ni 70,000. Hapo tunakuwa tumemaliza hii pick up ama van account. Tuangalie sasa account ya huyu aliyetuuzia ambaye anajulikana kama Apple Limited. Hii ni account yake, Apple Limited account. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2010 tuta debit bank account. Lakini pia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2010 tuta credit pick up account kwa 100,000. Hapa kwanza tuanze katika upande huu wa credit. Upande huu huku ni credit, sorry haikuandikwa, huku ni debit. Katika upande huu wa credit tunafanya double entry kutoka katika asset account, ambayo asset account tulidebit hii account ya Apple Limited ama huyu landlord, sorry, tulimdebit huyu hire vendor. Huyu hire vendor kule tulimdebit, kwa hiyo kutakuja kufanya tuta credit katika hii account kwa full cash price ambayo ni 100,000. Lakini kulikuwa kuna kiasi cha interest tulisema katika ile journal entry inayofuatia pale, when amount inapokuwa due ya installment inapokuja kuwa due, ile amount ya interest tunai credit katika hii account ya huyu Apple Limited, huyu hire vendor, ambayo ni shilingi ngapi? 3,600. Lakini mwishoni anapokuja kufanya sasa payment, ndio tunapokuja kufanyaje kuirekodi katika hii account. Lakini pia alifanya deposit, nayo tunakuja tunafanyaje, tunairekodi katika hii account, tunazidebit katika hii account tulizungumza pale mwanzo. Hii amount ya deposit hii akaja akalipa first installment. Lakini tarehe 31 tunafunga vitabu hivi kwa kuonyesha hii balance CD ambayo imebakia, kiasi ambacho tunasema ni amount due 40,000. Tunakuja nayo mwaka 2011 ambayo itakuwa ni balance BD 40,000. Baada ya hapo pia tunaangalia interest, tunachaji amount ya interest. Tukumbuke interest ilikuwa ni 6%, kwa hiyo tunachaji katika hii amount due. Tulionyesha jinsi ya kutafuta interest katika video ambazo zimepita hapo. Kwa hiyo ni 6% ile utatafutia hapo, utakuja utapata shilingi ngapi? 2,400 ni interest.
Total itakuwa ni 42,000. Lakini wakati huo kuna amount ya installment ambayo imelipwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2011. Tuta debit katika hii account, maana tutaonyesha hapo bank account, then huyu landlord yeye ata debit. Kwa hiyo tukienda katika bank account tutai credit, ambayo amount ililipwa ni 22,400. Tutaonyesha amount ambayo ilibakia, amount due 20,000 tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2011. Kwa hiyo hii amount tutai BD ambayo tunaonyesha balance BD 20,000. Lakini pia kuna kiasi cha interest tutakionyesha pia. Tutachaji hapo 6% ile ya interest ambayo itakuwa ni 1,200. Tukijumlisha itakuwa 21,200. Hii 21,200 tukumbuke alilipa kule installment amount ambayo tutadebit hapo katika account ya landlord kwa kuandika benki kile kiasi ambacho alilipa, then tukienda kufungua benki account tuta credit hichi kiasi cha 21,200. Kwa hii ni account ya huyu Apple Limited ama hire vendor account. Okay, tunaangalia interest account, zile interest tulizokuwa tunazichaji pale katika account ile ya hire vendor. Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2010 tutadebit Apple Limited kama tulivyoonyesha kule. Tulisema kwamba tunaidebit kwa ile amount ambayo ni outstanding interest inayodaiwa kwa muda huo. Kila mwaka tunaonyesha interest kivyake vyake. Tutadebit ile amount ambayo ilikuwa ni 3,600. Katika mwaka wa kwanza kabisa tunakumbuka pale interest ilikuwa ni 3,600. Lakini tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2010 tunapofunga vitabu tutapeleka P and L ama profit and loss account, tunafunga vitabu 3,600. Tutakuja mwaka wa pili pia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2011 tutamdebit huyu Apple Limited. Hii ni kama double entry tu kutoka katika ile account ya landlord 2,400 kule utaikuta nako tuna credit profit or loss, kwa maana tunafunga vitabu tarehe 31 mwezi wa 12. Pia tarehe 31 mwezi wa 12 2012 pia tutamdebit Apple Limited kwa kile kiasi cha interest ya ule mwaka wa tatu, lakini mwishoni tena wa mwaka huo tutapeleka P&L kuonyesha kwamba tunafunga hichi kitabu, tunafunga vitabu. Hiyo ni interest account. Lakini katika depreciation account kama nilivyosema tunatumia old method, kwa hiyo tumefungua depreciation account hapa. Tarehe 31 mwezi wa 12 2010 tuta debit pickup account, pickup van account, kwa maana hii ni double entry kutoka kule kwenye asset account, ambao asset account yetu ni pickup. Kwa hiyo kule tuli credit, huku tuta debit hii 10,000, lakini pia mwishoni mwa mwaka tutaipeleka profit or loss kuonyesha tunafunga depreciation account. Kwenye journal entry nilielezea hichi kitu vizuri. Lakini mwishoni mwa mwaka 2011 pia tuta debit pickup account, double entry ya depreciation kutoka katika asset ambayo ni pickup account. Tutaionyesha tena huko ambayo ilikuwa ni 10,000. Mwishoni tena mwa mwaka huo tunafunga hichi kitabu kwa kupeleka profit or loss 10,000. Pia tarehe 31 mwezi wa 12 2012 tuta debit pickup account katika account ya depreciation account kuonyesha double entry kutoka katika asset account ambayo ni pickup, kule tuli credit. Tuta debit hichi kiasi hapa 10,000, lakini mwishoni mwa mwaka tutapeleka P and L account ambayo ni shilingi ngapi? 10,000. Hiyo ni depreciation account ambayo tunasema tunatumia ni old method. Tuwe makini katika depreciation. Unaweza ukakosa swali kizembe kwa sababu tu hujajua ni njia gani ambayo inatumika. Akinyamaza fanya tu hii old, akikwambia wewe fanya ile njia aliyokuambia. Kwa tunaenda kuangalia sasa hizi balance sheet ambayo alizitaka pale kipengele cha pili katika vitabu vya Dell Company. Tunaenda kuangalia balance sheet ambayo ilikuwa ni 2010. Liabilities huku na asset. Asset ilikuwa ni pickup van ambayo ilikuwa cash price yake ilikuwa ni 100,000, lakini ili depreciate, sorry, ili depreciate ili hapa ni 10,000, depreciation ilikuwa ni 10,000, sio 20,000, typing error, 10,000. Kwa hiyo tukitoa hapo tunapata shilingi ngapi? 90,000. Hiyo ndo amount ama value ama cost ya asset ambayo ipo katika mwaka huu ambayo imebakia, lakini tunaonyesha amount ambayo ilikuwa due kwa muda huo ilikuwa ni shilingi ngapi? 40,000 ile ya installment. Lakini pia katika mwaka unaofuatia ambao ni 2011, Dell Company balance sheet za 31 December 2011, asset ilikuwa na thamani ya 90,000, tunakumbuka hiyo. Tuna less depreciation ambayo ni ya mwaka husika ambayo ilijitokeza ambayo ni 10,000, ambayo mwisho wa siku inakuja kuwa 80. Kwa hiyo 80 hii ndio thamani halisi ya hii asset ama pickup van kwa mwaka huu 2011. Lakini wakati huo amount iliyobakia kuwa due katika zile installment zake ilikuwa ni shilingi ngapi? 20,000. Kwa hiyo tumeandika hiyo Apple Limited kuonyesha kwamba ni liability kwetu, anatudai hicho kiasi. Lakini pia tunafungua balance sheet ya mwaka wa tatu, Dell Company Limited balance sheet as of 31st December 2012. Asset ilikuwa ina thamani ya 80,000 pickup van. Tuna less depreciation ambayo kwa mwaka huu pia ilikuwa ni 10,000. Kwa hiyo mwisho wa siku thamani halisi inabakia depreciation kuwa ni elfu ya hii asset inakuwa 70,000. Lakini wakati huu amount ambayo ni ilikuwa due kwa mwaka huu hapa ya installment ni elfu ngapi? 20,000. Kwa hiyo hapo tumeonyesha hizo asset hizo nini balance sheet ambazo zilikuwa ni za hire purchaser. Kwa hiyo hapo ni mfano wa kwanza, tutaenda kuangalia sasa mfano unaofuatia jinsi inavyokuja kwa katika, tutasolve maswali mengine mengi mengi zaidi ya concept tofauti tofauti ili uweze kujifunza zaidi na uangalie mitego ambayo inakuwa inapatikana katika haya maswali ya mtindo huu wa cash price. Lakini kwanza tuendelee na hii njia ya pili ya interest ama ya suspense method. Tukishajua hii suspense method, then tutakuja tutafanya maswali ambayo ni mixing.